Uwepo wa baadhi ya madereva wa vyombo vya moto wasiofuata sheria za barabarani imetajwa kuwa chanzo cha ajali ambazo zimekuwa zikitokea katika maeneo yanayozunguka shule. Taasisi isiyo ya kiserikali ya Amend ikifadhiliwa na Foundation Botnar imeendelea kutoa elimu ya usalama barabarani kwa madereva wa vyombo mbalimbali vya moto katika jiji la Tanga kwa kutumia wanafunzi wa shule za msingi. Ramadhani Nyanza ni mratibu wa miradi ya shirika la Amend ambao ni wadau wa usalama barabarani. Amesema kwa kutumia mahakama ya kifani ya watoto kwa kushirikiana na jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani wamefanikiwa kutoa elimu kwa madereva kuhusu makosa mbalimbali ya barabarani.
Elimu hiyo ya usalama barabarani imekuwa ikitolewa na mahakimu wetu katika moja ya sehemu ya mradi wetu ambayo tumetengeneza mahakama kifani ya usalama barabarani au mahakama ya watoto kama inavyosomeka nyuma kwangu hapa kwenye bango letu. Mahakama hii ya watoto imekuwa ikishirikiana pamoja na jeshi la polisi kutoa elimu kwa wanaovunja sheria maeneo yanayozunguka shule. Moja ya makosa ambayo tumekuwa tukiangalia kwa jicho la karibu yakiwemo kutosimama kwenye vivuko vya waenda kwa miguu, kupita katika maeneo ya shule kupita spidi 30, kutumia simu wakati unaendesha gari au chombo cha moto, kutofunga mkanda wakati unaendesha chombo cha moto, kutumia kilevi na makosa mengineyo. Makosa haya ambayo ukiangalia kwa haraka haraka unaweza ukasema makosa tu ya kawaida, lakini huyu asiyefunga mkanda akapata ajali anaweza akajiumiza vibaya. Anayetumia simu tunasema uwezo wake wa kuconcentrate anapokuwa yuko kwenye barabara unakuwa mdogo, kwa hiyo anaweza akasababisha ajali. Kwenye vivuko vya waenda kwa miguu kunakuwa kuna watoto wetu na vijana wetu ambao wanakuwa wanavuka barabara. Sasa huyu asiposimama anawatengenezea hawa vijana mazingira magumu. Matokeo yake unaweza kukuta mpaka vijana wanakuwa wanafanya kazi ya kukimbia, kuvuka barabara kwa kukimbia, hata watu wazima wakati mwingine. Kwa hiyo kwa kushirikiana na jeshi la polisi wamekuwa wakisimamishwa, badala ya kuwa sasa wanaandikiwa faini za barabarani, tunawaleta katika mahakama kifani hii ya watoto, mahakama ya watoto, wanapatiwa elimu ya usalama barabarani. Kwanza kwa kuuliza maswali, kwa nini haukufunga mkanda, unafahamu madhara yake, na je sheria inasemaje kuhusiana na wewe unaendesha chombo cha moto, wewe uliodhaminiwa na serikali ukapatiwa leseni ya kuweza kuendesha iko chombo cha moto, unafahamu vipi sheria zake zinasemaje?
Inspekta George Elihaki ni mkaguzi wa magari na mtahini wa madereva. Amepongeza taasisi hiyo kwa kuendelea kutoa elimu kwa madereva hao kwa kuitaka jamii kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo katika kutokomeza ajali za barabarani.
Nilimwona mmoja wa dereva hapa hakujua sheria yoyote na anaendesha gari. Kwa hiyo tayari na mimi ikawa kwangu ni jambo ambalo nimelibeba kupitia hawa wanafunzi kuwahoji madereva hawa. Dereva kama huyo tusingeweza kumpata kwa sababu magari yanapita sehemu mbalimbali. Wakati mwingine hatukutani nao, lakini amepatikana hapa na amehojiwa na wanafunzi, tukagundua kuna mapungufu.
Athmani Babu ni diwani wa kata ya Mabawa, akaliomba shirika hilo kutanua wigo wa utoaji elimu hiyo ikiwemo kwa madereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda pamoja na waenda kwa miguu.
Wahusike hata na waendesha pikipiki. Waendesha pikipiki ndio chanzo cha ajali kwenye barabara hizi. Hata elimu hii itoke kwa watu ambao wanatembea kwa miguu, nao wana sheria zao.
Madereva waliopatiwa elimu ya makosa ya usalama barabarani wamesema elimu hiyo ni muhimu kwao, huku wakiwashauri madereva wenzao kuzingatia sheria za kazi zao.
Sisi madereva, unapopita sehemu kama ile pale pasipokuwa na tahadhari, unaweza ukasababisha matatizo makubwa sana.
Kwa darasa nilolipata leo ni kwamba ukifika kwenye zebra unatakiwa usimame kabisa na kuangalia kushoto na kulia ili uweze kuvuka.
Madereva wengi hawafuati sheria, wanapita kwenye zebra ovyo. Madereva wengine atakuta wanafunzi kabisa wamekaa wanataka kuvuka barabarani, mtu anapita. Kwa kweli hili sio jambo zuri.
Wanafunzi walioshiriki katika mahakama ya watoto katika utoaji wa elimu wamesema watakuwa mabalozi wazuri wa usalama barabarani.
Kama watu walioletwa, wengine walikuwa hawajui kabisa sheria za barabarani, wanavunja, au wengine wanajua bali wanafanya makusudi.
Nimejifunza kuwafundisha wakubwa zangu au wazazi wangu, kuwafundisha elimu ya kutumia vyombo vya usafiri.
Barabarani kuna changamoto nyingi na kuna ajali nyingi sana zinatokea.
Pasco Mtika, Tanga TV Online.